Wa zamani, ukiotoa wachezaji wa kimataifa wakiongozwa na Samatta, kina Msuva na wengineo. Matarajio kwa kikosi hichi yakoje katika kukabili Sudan Septemba 22 uwanja wa Taifa, mchezo ambao TBC kama ilivyoada itawatangazia Watanzania?
Asante sana kamarada Enoch Bwigane. Mimi sina mashaka kabisa na uteuzi wa kikosi hicho, kwa sababu soka linapigwa hadharani, soka linapigwa kweupe na watu wanaona, lakini kuna macho ya aina mbili. Kuna macho yale ya kawaida, mtazamaji anaangalia na furaha na burudani, lakini kuna jicho la kiufundi ambalo limetoka kwa Etienne Ndayiragije, bila shaka na wasaidizi wake Mgunda pamoja na mwenzake Matola. Katika hali halisi naweza nikaona wachezaji ambao wamewaingiza ni wachezaji ambao kila mmoja anaweza kukiri kwamba anaweza. Tumewashuhudia wachezaji kwa mfano wanaocheza kutoka Simba au wachezaji huyo mmoja au wawili, sorry, Mzamiru pamoja na mwenzake Miraji ni wachezaji ambao wamedhihirisha kwamba wana uwezo. Miraji kwa siku za karibuni kwenye ligi hii katika michezo ya awali ameweza kufunga mabao mawili kinda yule, na anafunga magoli unaona kabisa ya kubahatisha, lakini mchezaji ambaye ana kiwango cha kutosha sana cha kusoma mchezo, na ndio maana amekuwa ni super sub, anatoka kwenye bench anakwenda anarekebisha makosa ndani ya muda mchache. Mwalimu yeyote ungetamani kukaa na mchezaji au kuwa na mchezaji kama yule kufanya naye kazi, kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa game understanding, lakini pia na perception speed ya yule kijana ni kubwa mno. Ukija kwa Mzamiru, mechi ya mwisho hapa aliyocheza na kama sikosei dhidi ya Mtibwa, alicheza kwa kiwango bora sana, anamshawishi yeyote yule anayecheza mpira na hata mwalimu aweze kuwa naye ili amsaidie kufanya kazi. Ni kiungo mkabaji, weight ya Mzamiru siku ile ilikuwa ni kubwa mno, na mimi bahati nzuri sana Kibonyane nilikuwa kwenye majukumu moja kwa moja uwanja wa Uhuru, nilidiriki kutamka kwamba kama kungekuwa na vipimo maalum vya kisasa, nafikiri Mzamiru Yassin alikuwa ametembea umbali mrefu sana, lakini kwa maana ya kuisaidia timu iwe kwenye msimamo, iwe kwenye sura yake, tunasema shape na form, lakini bila kuyumba ama kukatika, akiwa anasaidia timu kuunganisha. Ukienda kwa Kipao Saidi Kipao, tunajua amekuwa shooting kama sikosei, alikuwa ni miongoni mwa magolikipa bora kwa timu yote ambayo amekuwepo pale. Pia huyo mlinzi kutoka huko Stadi yule ni beki nzuri, licha kwamba nimemwona kupitia runinga, lakini kwa ujumla Ndayiragije yeye kama yeye sio mgeni kwa Tanzania, amekuwa mbao, ametoka meja wa KMC, sasa hivi yuko Azam. Utendaji wake unaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza akawa na mtu kwa maana au mtu kwa sababu, kama ameweza kuchukua timu, amecheza Kenya, kitu tumekiona juzi, amecheza na Burundi, kitu tumekiona. Kwa maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuiunganisha timu kwa muda mchache, lakini akiwa na wachezaji ambao anawaamini kuwatumia wakati wote. Hata anapopanga kikosi unaona kabisa kwamba anaangalia instant performance ama current performance ya mchezaji jinsi alivyo. Na kwa mantiki nyingine ni kwamba ameita wachezaji ambao baada ya mechi ya kwanza au mechi hizi chache ambazo amekuwa anaitumikia timu ya taifa amewaona hicho kifaa. Kwa hiyo alipokuja kukaa chini kwenye darasa lake na mchezaji wake kwenye performance psychoanalysis, akagundua kabisa kwamba kuna mahali anahitaji kuongeza nguvu, kuna mahali anahitaji kuongeza flavor na taste ya football ya timu ya taifa. Kwa hiyo aliyowaita, naamini ameita kwa sababu za kiufundi, na nina imani wote ambao tunasubiri kuona hiyo mechi tutaona kwa nini amewaita. Haimaanishi kwamba wataanza au wanaweza katokea tabu ama wakaanza wakatolewa, lakini bado nafikiri ametafuta wachezaji ambao wanaweza wakafanya kazi pamoja, kwa maana ya kiwanjani, field craft, personality equal balance wanaita wataalamu. Kwa hiyo kama ni hivyo, naamini kikosi kilichoitwa leo kitatufanyia kazi, na wale walioitwa walikuwa wanajua wenzao waliokuwa wameitwa.